Sisi kama mashabiki wa Fountain Gate ambao tunakwenda kuisupport Fountain Gate Princess, tuna uhakika wa kuzipata pointi 3 hapa katika uwanja wetu wa Tanzanite Kwaraa. Tunatambua kikosi chetu ni kizuri, kama mashabiki tumetazama michezo kadhaa tuliocheza, tunapata ushindi mzuri sana nyumbani. Kwa hiyo tunakwenda kuendeleza tu, tunakwenda kupiga pale pale kwenye mshono, ile nyumba ambayo ina mfarakano mfarakano sasa hivi ndo tunakwenda kuiongezea shubiri pale, hali izidi kuwa chungu. Kwa hiyo tumekuja na couple day. Tunajua hivi karibuni tumewahi kuzungumza kama mwamko wa wanawake kidogo viwanjani kwetu umekuwa mdogo. Sasa sisi tukasema mechi ile kwa sababu tuna uhakika tunakwenda kupata starehe kubwa sana pale ya mpira wa miguu, basi tunapaswa kuingia tumerelax, na tumekuja na couple day. Tutakuja wawili wawili siku hiyo. Uwanja wa Kwaraa utakuwa umependeza kweli kweli. Tunatambua mkoa wa Manyara vitu vimo kweli kweli humu. Kwa hiyo tutakwenda na couple day, tutaingia wawili wawili tukiwa tumeshikana mikono. Haijalishi couple yako ni wa timu gani. Ukipata couple ambaye atakuwa amevaa jezi ya Yanga, ukipata couple ambaye amekula jezi ya Fountain Gate, sisi tunachokitaka ni couple day. Tuwaone warembo wetu ambao tunawaachaga huko, tuje nao uwanjani. Kwa hiyo kwa namna hii tunaamini kwamba ile namba ambayo tulikuwa tunaipata ya wanaume pale uwanjani kwenye mechi yetu dhidi ya Yanga Princess itakuwa double, kwa sababu tutakwenda wawili wawili sasa.
Tujiandae kuelekea kwenye Couple Derby, si ndio?
Couple day.
Couple Day kwenye Princess Derby. Tarehe 19 Ndimbe na Nyao wanakuja hapa kwa maana ya Yanga Princess. Hawa Yanga hawa wapo kwenye nyakati ngumu kama ambavyo Nixon amesema. Wamecheza mechi 4, wamevuna alama 3. Sisi tunakwenda kwenye mechi ya 4 tukiwa tayari tuna alama 6. Nini ambacho tunataka? Tumpige Yanga tuwe tuna alama 9, yeye aendelee na manunguniko, aendelee kuteseka kwa kutofanya vizuri tangu kuanza kwa msimu huu. Kwa hiyo tunahitaji tuwe na wapenzi wetu kwenye huo mchezo. Tunahitaji tuwe na warembo kwenye huo mchezo. Mimi nitatamani sana mfano hapo Hosea shemeji aje amevaa jezi ya Yanga. Si ndio? Lakini hata wewe hapo nyumbani uje na pisi ambaye amevaa jezi ya Yanga. Wewe kama ni shabiki wa Fountain Gate ni wa kike, basi hakikisha mpenzi wako ana jezi ya Yanga. Tunataka tutengeneze taswira kwenye ule mchezo, kuupa thamani ule mchezo na kuwaonyesha Watanzania ya kwamba sisi kama Fountain Gate hatuna jambo dogo. Kwa hiyo leo tukicheza na Black Stars Jumanne tarehe 19 tunakwenda kwenye Princess Derby. Yanga hawajawahi kufika hapa, sio Yanga ya kike wala sio Yanga ya kiume. Kwa hiyo wameanza hawa wanawake, kwa lazima tuwabonde ili watume salamu kwenda kwa kaka zao ambao pengine mechi ya ligi inayokuja ya wanaume tukacheza na kaka zao. Kwa hiyo tutaanza na dada zao tuwabonde, waje kaka zao tuwabonde, maisha mengine yaendelee. Lakini msisitizo ni kwamba hii ni couple day, njoo na mpenzi wako ambaye amependeza, uje kimahaba kwenye huo mchezo ili tuupe thamani huo mchezo.
Sisi tunatuma salamu kwamba mchezo ni sehemu ya starehe, kwamba tuna uhakika tunachukua pointi zetu 3. Baada ya hapo starehe zitaendelea zingine baada ya kumaliza mchezo. Kwa hiyo tutaondoka kama tulivyokuja.